Asifiwe mtumishi.
Yaani kwanza bora nilivyokuona wewe mwanamke. Haya, mume wangu, huyu mwanamke ndo nasikia unatembea naye kila siku. Unaniambia nenda kanisani, nenda kanisani. Haya, huyu mwanamke.
Mtumishi, unafuga mapepo nyumbani kwako wakati kanisani tunayatoa.
We!
Kweli kabisa.
Mume wangu.
Umeona mama mtumishi? Kwa sababu sasa kwa sababu mke wangu sema anatembea na udada.
Wewe. Yaani mi pepo.
Kwa hiyo mimi kutembea na udada unaona ni shida.
Ndiyo ni shida tutembeaje na mwanamke mwingine wakati mimi nipo nyumbani mume wangu?
Ila sasa mke wangu, hebu subiri kidogo, hebu subiri. Mtumishi, unasikia mke wangu? Hebu nisikize kidogo tu dakika moja, sawa? Hebu njoo kidogo mtumishi.
Wewe wapi mnaenda wapi?
Dada, taratibu.
Subiri sasa nikuoneshe.
Wewe tena wewe dada nyamaza.
Kuwa mpole sasa.
Wewe.
Unisikize sasa. Wewe unisikilize. Wewe si uko mke wangu, mimi natembea na udada.
Unatembea naye na
Ndo sikilize sasa. Hebu njoo kidogo mtumishi. Twende.
subiri.
Ah, sawa.
Mnatembea mnaenda wapi huko?
Nakuja mke wangu. Unaona mtumishi. Oh, sawa. Subiri. Sikiliza, subiri kidogo mke wangu, subiri. Sasa sikiliza mke wangu, nikwambie kitu kimoja. Labda unajua watu hawapendi mapenzi ya watu wawili akiwa yamenawili yamenoga. Mimi dada simuona tulikuwa tunafanya nini hapa?
Mnatembea.
Ehe, mimi ndio tunapotembea hivi kwenda kanisani anapitia hapa nyumbani na mimi napitia kwake. Kwa hiyo tunashikana kama tunatembea tunaenda kanisani na Biblia kusali. Kwa hiyo ni kosa mke wangu kutembea na mtu kama hivi kweli? Eh?
Hapana.
Usikie maneno ya watu mama.
Mwambie ili aelewe. Na kitu kingine mama mtumishi, inabidi tuwe pamoja tu, tunaenda wote kanisani.
Haleluya, haleluya.
Vitu vya design hii vitakupita. Ni kwa sababu uko mbali na Mungu na ndio maana roho yako ina hofu.
Ya haleluya, haleluya.
Haya jamani, niwatakie siku njema.
Aya, asante, asante. Mke wangu punguza wivu bwana eh.
Asante sana.
Kwa ndio hivyo mke wangu eh. Unajua usijali.
Haina shida mume wangu.
Umeona bwana mke wangu? Mambo ndo haya. Sisi.
Hey, kaka.
Niambie.
Hey, bora hata nilivyokuona.
Vipi tena?
Sasa nikanunue mboga sokoni, naomba kanunulie mimi nyumbani. Kuna mgeni nataka nikampikie chakula.
Una mgeni?
Eh, rafiki yangu anakuja kutoka Dar.
Ah, shingapi? Ni mboga gani sasa nikuchukulie?
Ninunulie nyama kilo 1.
Nyama kilo 1. Da, haya sisi poa.
Haya, poa, fanya haraka basi.
Haya haya. Poa. Shikamoo dada mambo.
Mara bali safi za kwako.
Dada mambo vipi? Salama.
Hey.
Uko nini?
Ndani. Hey.
Dada.
Hey, vipi?
Ah, dada huku jijini kwetu wazuri kama wewe ni wachache, nimekupenda hivi hivi bure bure.
Asante. Umenipenda, una hela kunitunza?
Hela.
Hey.
Nazo.
Unazo? Hebu nitoe basi hata 20,000 30,000 kanauli tu basi. Unaona jua kali elfu mrembo kama mimi natembea kwa mguu.
Sasa hivi nakupa tu 10,000.
10,000 moja.
Ile nipe namba yako.
Wow.
Nakupa 10,000, alafu baadaye tena tukionana.
Namba nakupa.
Mimi na hela nyingi.
Eti Jova.
Tata.
Jo.
Ah, weka namba yako hapo.
Namba. Namba hii hapa.
Asante sana dada.
Utanipigia.
Haina shida.
Naomba basi hela nauli. Asante. Uwe. Asante. Namba yako imeshana ngapi?
Nitakupigia tu, nitakupigia.
Aha. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Manifisa Mkurutumbi tajiri, sio na kitambi mwenye hela mingi.
Uwe. Wewe kiboko. Haya, bye.
Haya.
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 Nimehonga ya wewe dada. Tanielewa kweli wewe sister, wewe tanielewa kweli mimi? Nitasingizia imepotea. Siwezi kukosa mwanamke mzuri kama wewe kwa sababu 10,000.
Hey, shoga yangu huyo.
Niambie.
Hey, mambo. Safi vipi? Safi vipi?
Uko poa? Nimechungulia mlango hapa nimekuta umefungwa nikajua huyu anaweza akaa huko kwenye vigengegenge. Ndio nilikuwa nakufuata hivi.
Yaani shoga yangu, pumzika basi hapa kidogo.
Kwa kweli shoga yangu mimi nimechoka mama. Acha.
Wewe ulienda hivi, mbona unatokea hivi? Ah, umenipelekea mpaka nyumbani?
Kaka, umenifuata na huku tena? Au ndo unataka kunipa lift mdogo wangu?
We, kwani wewe unamjua huyu?
Eh? Ah, nimekutana naye hapo njiani, kanipa sifa kama zote. Dada wewe mzuri.
Dada sikiliza. Ile ambayo dada nimepotea, singo naendesha baiskeli pia nimedondosha hela.
Nini? Yaani mdogo wangu wewe utakuja kuniua jamani.
Shilingi ngapi kapoteza shoga?
Shoga yangu.
Eh?
Yaani huyu mdogo wangu kila anapomtuma dada ile amepotea. Kila anapomtuma dada ile hapo alipo hana hata kazi. Hajui kujishughulisha na kibaiskeli chake hichi. Nganga ikifika muda wa saa 10 jioni kwenye kijiwe. Nilimpa 10,000 akanunulie mboga shoga yangu.
Eh! Tajiri mwenye hela zake mjini. Kwa hiyo ni mdogo wako Adamu kabisa?
Dam dam. Nitoke atoke.
Hey. Basi shoga yangu. 10,000 hiyo nimepewa mimi. Nimehongwa mimi 10,000. Wewe shika adabu yako. Kanipa shilingi 10,000 mama, hii hapa. Wala iko mbali hii. Nimekutana naye pale.
Hapo hela yangu.
Hii hapa kanipa mimi, nimepokea ya usafiri. Kanihurumia mimi natembea juani, mtoto mzuri huwezi kuungua na jua ukaharibika reception. Mama ila nauli. Kwa hiyo na mimi nikaipokea shoga yangu. Kwa mimi riziki yangu.
Dogo utaniua.
Ndio shoga yangu mtembea bure sasa na mkaa bure kwa sababu ya damu yangu mama eh. Wala hata usipate shida.
Asante shoga yangu yani. Da.
Ila sasa huyu kigulu nini sijui nini nini huyu inabidi huyu yani huyu sio mfanye nini? Mtu mwenyewe kula kulala unalishwa na dada yako, afu unaleta dharau kama hizo tu, mimi tajiri. Mara kitambi si bosi nini? Kumbe unawekwa mjini na dada yako. Unagongea ugali wa kengele. Lo. Ovyo.
Asante shoga yangu.
Kwa hiyo sasa mimi kuna shida nawe. Malizana basi na mdogo wako kwanza.
Haya poa shoga yangu. Tutaonana baadaye gengeni.
Eh, poa.
Haya.
Angalia mwenyewe, angalia wewe. Si lawama zile. Zile lawama. Unaleta viumbe vya ajabu hapa kijijini. Mdada kama yule kweli.
Na wewe uache tamaa.
Sio tamaa. Wewe kwa sababu tu dada yangu wewe. Lione. Na wewe ningekufanyia hivyo hivyo, nikuhonge 10,000 mimi. Dada nisubiri dada. Nisubiri.